Mhandisi Kundo Mathew.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tofik Salim Tuki, mbunge wa Mpendae kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya akili mnemba yameendelea kuongezeka siku hadi siku hapa nchini. Katika kuweka mazingira wezeshi ya matumizi ya akili mnemba, serikali imechukua jitihada za kutosha kujenga uwezo wa wataalamu na kuandaa miongozo ya kisera na kisheria ambayo italinda na kuchochea matumizi sahihi na salama ya teknolojia zinazoibukia ikiwemo akili mnemba. Kwa sasa tayari serikali imetoa ufadhili wa masomo ya muda mrefu na muda mfupi kwa watumishi wa umma 500 kwenye maeneo ya teknolojia zinazoibukia ikiwemo eneo la matumizi ya akili mnemba. Kati ya watumishi 500, watumishi 20 tayari wameanza masomo ya kozi ya muda mrefu na nafasi 480 zilizobaki tayari serikali imetangaza nafasi hizo na mchakato wa kupokea maombi unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeanza taratibu za ujenzi wa chuo mahiri cha TEHAMA kitakachojengwa Nara, Dodoma kwa lengo la kuzalisha wataalamu watakaokidhi mahitaji yaliyopo kwa sasa likiwemo hitaji la akili mnemba. Ujenzi wa chuo hiki unaenda sambamba na ujenzi wa vituo vya ubunifu 8 kwenye maeneo ya Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Tanga, Mbeya, Arusha, Lindi pamoja na Zanzibar. Aidha, Wizara imeboresha sera ya TEHAMA ya mwaka 2016 kwa kuandaa rasimu mpya ya sera ya mwaka 2024 ambayo itajumuisha maeneo ya akili mnemba. Sambamba na hilo, Wizara imekamilisha mkakati wa miaka 10 ya uchumi wa kidijitali unaoainisha maeneo muhimu ya matumizi ya akili mnemba katika kuchangia ukuaji wa uchumi wa kidijitali.
Mheshimiwa Festo Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza niipongeze serikali kwa hatua hizi ambazo imeanza kuzichukua kwa ajili ya kufanikisha kupata watumishi, lakini kupata vyuo ambavyo vitasaidia kwenye kuhakikisha kwamba swala la artificial intelligence kwa maana akili mnemba linapewa nafasi yake na umakini wake katika nchi. Swali langu ni moja tu. Kwa wakati huu ambao taifa letu na dunia imekuwa ikipitia changamoto zinazotokana na mambo ya artificial intelligence, tumeona kuna viongozi na tumeona kuna watumishi na Watanzania na watu mbalimbali wakiwa wakichafuliwa na kwa kutumia teknolojia hii. Ni ipi mkakati wa serikali wa haraka ili Watanzania wengi wapate elimu kuhusu hili jambo kabla madhara makubwa jawa, especially kwa wakati huu ambao taifa inaelekea kwenye uchaguzi, watu wasije katumia kitu hiki kuendelea kuchafua watu na baadaye wakakosa haki zao za kimsingi? Ni upi mkakati wa serikali?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati wa serikali kama ambavyo nimejibu katika majibu ya msingi ni swala la kisera na la kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata nchi G7 mwaka 2018 kule Quebec walikaa na kutathmini kuona madhara makubwa yatakayosababishwa na artificial intelligence, kwa Kiswahili akili mnemba au unaweza ukasema akili bandia. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili mwaka 2018 walipitisha baada ya IMF kutoa taarifa ya madhara makubwa katika upande wa cyber financial analysis ambayo ilisababisha upotevu wa fedha takribani dola bilioni 100 mpaka dola bilioni 250. Sasa baada ya kugundua hilo, sasa ikabidi wapitie sera zao na sheria ili wajue kwamba hili kosa litatambulika vipi na ili tuchukue hatua gani za kisheria, kwa sababu huwezi ukasema kwamba hili ni kosa bila kuliweka kwenye sera na bila kuliweka kwenye sheria. Lakini hatua zipi ambazo tunazichukua kama serikali sasa kuhakikisha kwamba za dharura sasa kuhakikisha kwamba Watanzania wanajua ili wasiingie kwenye changamoto hiyo. Kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaanzisha mkakati wa kutoa elimu kwa umma ili waweze kutambua madhara ambayo yanaweza yakatokana na akili mnemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, akili mnemba ina offensive na ina defensive.
Tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunawapa elimu kuhusiana na offensive side ambayo isije ikaleta madhara kwao. Kwa hiyo huo ndio mkakati mkubwa ambao, lakini unaenda sambamba sasa na kuhakikisha kwamba tunaisuka sera yetu ya TEHAMA ya mwaka 2016 ikiunganisha na teknolojia zingine zinazoibukia ikiwemo akili mnemba. Kuna Internet of Things, kuna big data analysis, lakini pia kuna cyber security. Haya yote lazima tuyaweke kwenye sera yetu ili tukaweke sheria ambazo zitatusaidia kuchukua hatua stahiki. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nikuona Mheshimiwa Oliver Semuguruka.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Serikali ina mpango gani wa kupunguza upotevu wa fedha za mitandaoni kwa kutumia akili mnemba?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Oliver kama ifuatavyo.